Alipokuleta hapa duniani alikupa vitu vitatu. Hebu nisikilize kidogo, nitoe shule kidogo. Naomba nitoe shule kidogo katika jambo hili. Kila unayetusikiliza, ulipokuja hapa duniani, ulipozaliwa na mama yako kwenye tumbo la mama, Mungu alikupa mambo matatu. Mungu alikupa vitu vitatu. Kitu cha kwanza Mungu alichokupa ni hatima, a destiny. Hatima ni kitu cha kwanza ambacho Mungu alikupa wewe na unacho. Kitu cha pili Mungu alikupa kinaitwa kipawa. Kipawa, a God's gift, zawadi ya kimungu, kipawa. Lakini cha tatu Mungu anakupa kinaitwa kibali, a God's favor. Kwa hiyo Mungu anakupa mambo matatu, mwanadamu awaye yoyote. Jambo la kwanza Mungu anakupa hatima. Jambo la pili Mungu anampa mtu kipawa. Alafu jambo la tatu Mungu anampa mtu kibali.
Ambacho leo ndio tunakizungumzia haswa.
Yes, Kibali.
Kibali.
Haya mambo matatu ambayo mtu hupewa na Bwana, haya mambo matatu yote, they are invisible. You cannot see them. They are something spiritual. Hatima ni jambo la kiroho. Kipawa ni jambo la kiroho. Kibali ni jambo la kiroho. Huwezi kuviona, lakini vipo.
Maisha ya kawaida.
Vipo.
Mpaka uwe rohoni.
Vipo. Na huo vinakuwa experienced katika applicability zake. Hatima una experience katika applicability, kipawa una experience katika applicability, the same applied to kibali.
Kibali.
Una experience katika applicability ya maisha ya kila siku. Ukiona wewe unapenya kirahisi hapa, unapenya hapa, anakukubali huyu, ukiomba kazi umepata, unatoboa, maana yake wewe una kibali kiko sawa.
Unatoboa, unatoboa.
Sasa mambo haya matatu, jambo la kwanza ni hatima ambayo kila mmoja anayo. Jambo la pili ni kipawa, kila mmoja anacho. Haya mambo matatu, they are static. Mambo mawili haya, kipawa na hatima, yako pale pale, huwa hayatoki. Kipawa na hatima huwa havitoki, viko kwa mtu.
Vipo tu.
Lida Mbwilo, kipawa unacho, hatima unayo. Samuel Patrick, Elizabeth Naike Felix, kipawa unacho, hatima unayo. Honorata, kipawa unacho, hatima unayo. Lakini hiki cha tatu sasa kinaitwa kibali.
Kibali.
Kibali, it is God's favor. Kibali, it is something mobile. Yani kibali kinaweza kukaa kwako kikakuacha. Kuna mambo ukiyafanya kibali kinaondoka.
Kinaondoka. Hapo kuna kitu kingine cha ziada. Kwa maana hiyo, kuna umuhimu pia wa kukishikilia hicho kibali.
Upo.
Tuendelee.
Ndio maana kwa mfano kitabu cha Esther, turudi kwenye kitabu chetu cha Esther. Esther ile sura ya 2 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote. Unaona hili neno eh? Akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Wote.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake. Unaona hili neno, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, akapata kibali.
Kwa sababu ya kibali, alipata kibali.
Kabla ya Esther kupata kibali kwa mfalme, sawa eh? Kabla ya kupata kibali kwa mfalme Ahasuero, cha kwanza Mungu alimpatia Esther kibali. Na ndio maana utakuja kuona kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo habari ya Yusufu. Yusufu alipata kibali. Mungu alimpa kibali Yusufu kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamweka Yusufu kuwa kiongozi kwa wafungwa wengine. Kwa hiyo jambo la kufanya unapopewa kibali, kuna namna ya kukitunza kibali ili kisiondoke.
Ili kisiondoke mikononi mwako.
Kama Esther asingekuwa na unyenyekevu, kama Esther asingekuwa na utulivu, kama Esther angekuwa na kiburi, kwa sababu mpaka Esther amekaa kwenye hiyo nafasi, kuna mtu mwingine alipoteza kibali akaondoka, ndio Esther akakaa. Yaani duniani leo, nisikieni watakatifu wa Bwana, niwape shule. Duniani leo hakuna nafasi ambayo haina mtu. Haipo.
Kila nafasi na mtu.
Ina mtu. Hakuna kitu ambacho hakimilikiwi na mtu. Kila kitu kinamilikiwa na mtu.
Kinamilikiwa.
Bashiru unayemtafuta anamilikiwa na mtu, whether kiroho au kimwili.
Au kimwili.
Binti Sayuni unayemtafuta anamilikiwa na mtu. Kazi unayoitafuta, promotion, kiti unachokitafuta kina mtu tayari. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina mtu.
Kila kitu kina mtu, isipokuwa sasa duniani ni mwendo wa mabadilishano.
Kina mtu wake.
Ili mimi nipate, lazima we uteleze, mimi nikae.
Ukae.
Na nikikaa mimi natakiwa kuwa na maarifa ya kumaintain nisiondoke.
Maarifa zaidi ili usiondoke.
Ulishawahi kupanda basi la mwendo kasi likiwa limejaa?
Inuka nitoke, inuka nikae.
Basi la mwendo kasi likiwa limejaa, ukiinua mguu ameweka mwenzako, wewe unabaki mguu wako huko juu unaelea.
Ameweka mwenzako.
Kwa hiyo ili uweke mguu, na unamtafuta mtu atakayetoa mguu naweka.
Unaelewa?
Ndio maisha yako hivyo.
Ndio maisha yanaenda.
Life is full of replacement. Kwa hiyo wewe ambaye unamtafuta Bwana kwa habari ya kibali,